Viongozi mbalimbali duniani wakiendelea kupongeza makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hezbollah huko Lebanon. Makumi ya watu wameuawa katika ukanda wa Gaza ambako vita vinaendelea kurindima. Baada ya mataifa ya Marekani, Ufaransa, Israel, Lebanon, China na Austria kupongeza makubaliano hayo, sasa imekuwa zamu ya nchi kadhaa za Kiarabu kuelezea namna walivyopokea vyema makubaliano hayo ya usitishwaji mapigano kati ya Israel na Hezbollah huko Lebanon. Misri na Qatar zimeelezea matumaini yao kwamba hatua hiyo huenda ikawezesha kufikiwa kwa mpango mwingine wa kumaliza vita kati ya ukanda wa Gaza. Iraq imesema inatumai kuwa makubaliano hayo yatakomesha vurugu, uharibifu na mateso kwa watu wa Lebanon. Ikishirikiana na Jordan, wametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua ili kuvimaliza pia vita vya Gaza. Wakati huo huo, Saudi Arabia imepongeza pia mpango huo wa usitishwaji mapigano, ikitumai utafanikisha kulinda uhuru na utulivu wa Lebanon na kuwawezesha raia waliokimbia kurejea kwenye makazi yao. Washirika wa Hezbollah katika eneo hilo ambao ni waasi wa Houthi wa Yemen pamoja na wanamgambo wa Kataib Hezbollah wa Iraq wamelipongeza kundi la Hezbollah la Lebanon kwa msimamo wao thabiti. Makubaliano hayo yalipongezwa pia na Iran, yalijikita kwanza katika kusitisha mapigano kwa muda wa miezi 2 na kulitaka kundi la Hezbollah kuondoa wapiganaji wake katika eneo la kusini mwa Lebanon, huku wanajeshi wa Israel wakirejea pia nchini mwao. Jeshi la taifa la Lebanon kwa ushirikiano na walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, ndio watakaokuwa na jukumu la kulinda usalama eneo hilo la mpakani. Rais wa Marekani Joe Biden na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron wamesema katika taarifa yao ya pamoja ya kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo ya usitishwaji wa mapigano kuwa yatawezesha kuilinda Israel dhidi ya tishio la kundi la wanamgambo linaloungwa mkono na Iran la Hezbollah na makundi mengine ya kigaidi yanayofanya kazi nchini Lebanon. Viongozi hao wameendelea kusema kuwa Marekani na Ufaransa zitafanya kazi ya kuhakikisha mpango huo unatekelezwa kikamilifu na kuongoza juhudi za kimataifa za kuimarisha uwezo wa jeshi la Lebanon. Biden alipokea vyema makubaliano hayo aliyoyaita habari njema na kusisitiza kuwa Marekani itaongoza pia juhudi mpya za kuwezesha makubaliano kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Palestina la Hamas huko Gaza. Macron amesema usitishaji vita nchini Lebanon unapaswa kufungua njia ya kuvimaliza vita vya Gaza.